Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Tiwa Savage. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Tiwa Savage. Na Zuchu nimejiuliza sana vitu vingi sana hapa, nikasema hebu acha ni share na nyie wana Together tuweze pia kuangalia hili swala. Zuchu mara nyingi amekuwa akimposti sana Tiwa Savage. Mara nyingi amekuwa akimposti sana Tiwa Savage kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Tiwa Savage anapoweka picha mpya utakuta Zuchu anaichukua na kuiweka kwenye akaunti yake pia ya Instagram, hasa kwenye Insta story. Unaona bwana, lakini pia huku utakuta pia nenda ku like kwenye picha mbalimbali ambazo au posti mbalimbali ambazo Tiwa Savage anakuwa anaziweka. Unaona bwana. Sasa nikataka kujua kwamba inawezekana Zuchu bwana role model wake ni Tiwa Savage. Inawezekana Zuchu role model wake ni Tiwa Savage kwa sababu mara nyingi amekuwa akiposti picha zake alafu andiki caption yoyote ile tu, either anaweza akaweka love, unaona bwana, au anaweza akaweka nini. Kwa ni mtu ambaye anamfuatilia sana Tiwa Savage. Kama hapa kuna hii posti kuna hii posti yake ambayo aliweza kuposti ilikuwa ni Januari 6. By the way, Tiwa Savage aposti posti sana. Posti yake ya mwisho ilikuwa ni Januari 20. Unaona bwana, lakini kuna hii ambayo ameposti Januari 6, ameposti kama picha 9 hivi kwenye akaunti yake, alafu akasema kwamba itawala, itawala. By the way sio Kiswahili jamani, msije mkasema labda ni Kiswahili. Sasa hapa Zuchu hapa amejitokeza akaandika kwamba akanyosha mikono alafu akasema at this point, akanyosha mikono. So sijui manake alikuwa anasema kwenye hii point uliofika nimekunyoshea mikono Tiwa Savage. Na huyu akaja akasema wewe Zuchu nakutaka. Huyu akaja akasema kwamba Simba atakuvunja mguu. Huyu akaja akasema kwamba my love. Akasema kwamba dada Zuchu penda sana wewe. By the way kina Mwijaku wako hapa. Mwijaku naye amekuja na kuweka emoji ya moto, ya emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba we mtoto yupo, kwamba we mtoto upo huku. Na huyu akaja akasema kwamba na huku upo ila wewe mbaba. Unaona bwana. So ya lakini sio tu hivyo, na mastaa wengine hapa wapo. Kwa hiyo Tiwa Savage anafuatiliwa sana na Zuchu. Anafuatiliwa sana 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 na Zuchu. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba Zuchu kamfollow Tiwa Savage. Unaona bwana, Zuchu kamfollow Tiwa Savage, lakini Tiwa Savage hajamfollow Zuchu. Unaona bwana, Tiwa Savage yeye hajamfollow Zuchu. Na Tiwa Savage sio kwamba hajawafollow wa Bongo. No, kuna wasanii wa kibongo ambao kawafollow. Kamfollow Diamond, kamfollow Jokate Mwegelo, kamfollow Vanessa Mdee, Lulu Diva, kamfollow Hamisa Mobetto, kamfollow Sallam SK, kamfollow Zari Boss Lady, kamfollow watu kama hao na watu wengine hapa ambao kawafollow. Lakini Sallam SK, Zari Boss Lady, Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Lulu Diva, FAHYMA, Vanessa Mdee, Jokate Mwegelo, wote hao kawafollow Tiwa Savage. Lakini yeye Zuchu hajafoliwa na Tiwa Savage, bali Zuchu yeye ndo kamfollow Tiwa Savage. Sasa nikajiuliza kwa nini bwana? Kwa nini Tiwa Savage hajamfollow Zuchu wakati Zuchu kila siku anamposti Tiwa Savage? Nimeshangaa sana Tiwa kumfollow mpaka Zari Boss Lady. Nikataka kujua Zari pia kamfollow Tiwa Savage, nikakuta yes. Zari pia kamfollow Tiwa Savage. Tiwa Savage pia kamfollow Hamisa Mobetto. Hamisa pia na yeye kama sikosei kamfollow Tiwa Savage. Unaona bwana.
Lakini pia Tiwa Savage pia akamfollow Lulu Diva. Lulu Diva naye kamfollow pia Tiwa Savage. Tiwa Savage kamfollow FAHYMA. Unaona bwana. Lakini kama Tiwa Savage kamfollow mpaka FAHYMA, lakini Zuchu bado hajamfollow. Na FAHYMA hajawahi ku posti chochote kuhusiana na Tiwa Savage. Unaona bwana, hajawahi kuposti chochote kuhusiana na Tiwa Savage. Lakini Zuchu kila siku anaposti vitu, picha kuhusiana na Tiwa Savage. Kwa maana yake Tiwa Savage inabidi aje afanye mchakato bwana, amfollow Zuchu, kwa sababu Zuchu anampenda Tiwa Savage kama role model wake. Mwanamuziki ambaye yupo kwenye game muda mrefu, anampenda kama role model wake. Unaona bwana, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kila mmoja by the way waga na role model wake. Kila mmoja waga na role model wake katika kitu ambacho anakifanya. Kuna watu ambao marole model wao wanatokea kwenye career yao, lakini kuna watu ambao marole model wao wanatokea kwenye career tofauti na kazi yao ambao wao wanaifanya. Naona bwana, lakini yote na yote Zuchu anamkubali kweli kweli Tiwa Savage. Nimeona niwasogezee hiyo kitu muweze kuelewa kwamba bwana kuna watu ambao Zuchu anawaangalia. Katika mziki wake kuna watu ambao Zuchu anawaangalia. Wanamuinspire kweli kweli, ni afanye vizuri, azidi kufanya vizuri ili kuweza kufika hatua au stage ambayo wao wamefika. Ndio hivyo akina Tiwa Savage wako hapo. Zuchu anawaangalia na kuwafollow kila na kuangalia vitu ambavyo wanavifanya kila siku. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.